Na niwashukuru sana vijana wote ambao mmetukusanya leo. Mtambue na kujua ya kwamba juhudi yenu ya kusoma kwa bidii kwa kipindi cha miaka 4 imeleta heshima kwa watu wa Busangi. Na ndio maana mnaona watu wote hawa wameacha kazi zao leo wamekuja hapa kuungana na ninyi. Ni kwa sababu ninyi mmefanya kazi kubwa kwa kipindi cha miaka 4, mnaamka asubuhi mnakwenda shuleni kujifunza na mmefika hatua ya leo. Mtakumbuka mlianza mkiwa wanafunzi 89. Leo mnamaliza mkiwa wanafunzi 73. Wenzenu 16 hawakufika siku ya leo kwa sababu mbalimbali. Nimejaribu kudodosa na kuuliza wamekosa kufika hapa kwa sababu gani? Nikajiuliza labda pengine kwa sababu ya kifo. Namshukuru Mungu kwamba hakuna kati ya hawa aliyefariki. Manake wako wenzenu hawakufika siku ya leo kwa sababu mbalimbali. Naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mungu kwa ajili yenu vijana, kwa maana Mungu amewapa neema ya kufika daraja la juu kwenye elimu kidato cha 4. Nataka niwaambieni, kwenye mfumo wa elimu ya nchi hii kidato cha 4 ndiyo geti la kuingia kwenye elimu yenyewe. Mmefika hatua muhimu sana. Niwaombe mjiandae vizuri na mitihani na baadaye muendelee na kidato cha 5 na hatimaye mwende chuo kikuu ili Tanzania wataalamu inao wahitaji iweze kuwapata. Haya, anaondoka nani? Mrefu. Hapa. Anajijua mrefu bana. Wewe watu tunakushukuru sana. Haya, umebaki tatu bora, sio? Haya, twende. Haya, asante. Haya, anaondoka nani? Wa njano. Wa katikati. Wa katikati wa njano. Wa katikati. Haya mzee, kila la heri. Lakini huwezi kwenda mikono mitupu, umeingia watatu. Hongera. Haya, asante sana. Haya, tunatafuta mshindi hapa, sio? Haya, twende. Haya, asante. Anaondoka nani? Kwa sababu wengi washabiki wa Simba, sio? Hebu rudia bwana. Na wewe kazana bwana. Asante, asante, asante. Haya. Anaondoka yupi? Anaondoka yupi? Wanjano. Haya bwana, kila la heri. Wewe chukua 20 hiyo, kila la heri umepambana. Wewe hii 50 yako hii hapa, asante sana. Haya, nawashukuru sana. Walimu wa shule hii wamefanya kazi kubwa ya kuandaa vijana hao wafike hapa leo. Ukienda mahala pengine unakuta watoto wengi wameacha shule. Ni kweli wapo walioacha shule, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Imani yangu ni kwamba walimu hao wamejitesa kwa ajili yenu. Heshima tulionayo kwa walimu wetu, vijana mnaohitimu, ni kufaulu zaidi. Niwaombe mjiandae vizuri kwa mitihani, na walimu msivunjike moyo, muendelee kuandaa vijana hao.